Huwa anaishi hivi anacheka siku zote ama ni siku ya wageni kama leo? Amefurahi kweli eh? Mmeniambia nyinyi wanahabari na pia mwataka kucheza. Huu mchezo mwaujua utaitwaje huu mchezo? Wangapi wanajua kucheza? Mnajua? Na huyu naye ni B.
B. Irene Tuwei.
Mwalimu. Mwalimu watoto hakujui mwalimu. Mwalimu ni mgeni, amekuja juzi. Amekuja lini? Mwalimu anafunza darasa la somo lipi? Oh, kuna mwanafunzi wake hapa yeyote? La. Ndio maana sio. Lakini anaitwa B
Irene Tuwei.
Irene.
Tuwei.
Haya, sasa ni angalau kila mmoja atataja jina, sio? Asikike redioni eh? Jina?
Marion Chebet.
Hata sijasikia.
Marion Chebet.
Mario, kwa nini unataka kuwa mtangazaji? Eh?
Kwa sababu inanipendeza.
Inakupendeza?
Eh.
Na nini? Watakuwa mtangazaji wa redio ama wa TV?
Yote.
Yote. Na umeonaje ulipoingia studio za Radio 47 ukatembea kule TV 47, nini kimekufurahisha?
Na dansi.
Wewe ni mtu apenda kudance eh? Mtarudi huko muendelee na sherehe eh? Haya, kila mmoja nitakuwa na unanieleza jina alafu mimi nakurushia swali moja eh? Wewe ni grade ya ngapi?
Nani?
Grade ya 8. Nieleze waziri wa elimu anaitwa nani? Waziri wa elimu Kenya anaitwa nani? Haya. Ati Machogu? Machogu ni alikuwa. Nani anamjua? Anaitwa waziri. Waziri wa elimu. Kipsang ni katibu. Beliong. Na nilijua labda Kipsang, lazima Kipsang mjue. Anaitwaje bwana? Haya. Yafaa watembelee ndo mjue. Ni juzi tu. Ameapishwa juzi. Hamjamjua? Eh? Bwana James? James? Ocampo.
Dakika 2 iko sawa ama mpaka mwisho?
Haya, sasa unamsalimu nani?
Dakika ngapi?
Unamsalimu nani? Mwalimu nani? Hana jina.
Au hiyo video yote tu. Lakini pia shida ni sauti, sijui kama sauti itaishika.
Unawambiaje? Unawambiaje? Ama unataka kuongea lugha ya mama? Wewe naye jina? Pia wewe unataka kuwa mtangazaji wa michezo, siasa, elimu ama nini? Elimu. Kwa nini? Kwa sababu ya masomo. Wewe nikuulize swali kuhusu nini? Kuna mziki, kuna siasa, kuna elimu, sio? Kuna Kiswahili, historia. Yeah. Elimu ya jamii, nikuulize swali kuhusu? Ama hutaki maswali? Elimu eh? Elimu sio? Nipe methali yoyote unayojua Kiswahili. We. Nitakuja kwako wewe mtaka cha mfunguni, wewe tutapambana. Eh? Haraka haraka haina baraka. Makofi kwake. Sasa unajua hapo wewe ndio mjuaji. Jina? Chebet, pia wewe unalenga kuwa mtangazaji. Kwa nini? Wanapotangaza. Umewahi kutana na mwanahabari yote mtangazaji tangu uzaliwe?
Pato.
Hujawahi kutana naye? Na ukikutana naye utamwambia nini? Kwa hiyo huyo anayezungumza naye ni mkulima? Mwanahabari. Haya, nitajie jina la mwanariadha yeyote unayemjua.
Faith Kipyegon.
Faith Kipyegon. Kwa nini Faith? Ulimuona juzi kule Olimpiki?
Naam.
Ehe. Haya, makofi ya mwanahabari. Nawe, naam, jina?
Michelle binti Tawich.
Ha?
Michelle binti Tawich.
Michelle Binti Tawiti.
Binti Tawich. Tawich.
Tawichi. Michelle, unataka kunitisha Michelle. Grade ya ngapi Michelle?
7.
7. Wewe pia utakuwa mtangazaji. Kwa nini? Katika familia yenu kuna mtangazaji? Wangapi hapa katika familia yao kuna watangazaji? Labda mjomba, shangazi, babu, bibi. Oh, una jamaa, relative. Mtangazaji. Haya, utatueleza. Wewe nikuulize kuhusu nini? Kwa vile nimeona mmeniambia mnataka kuanguka nayo huko studioni, nitajie jina la mwanamuziki yeyote unayemjua hapa Kenya.
Jay Melody.
Oh, Jay Melody. Ni Mkenya?
Eh? Jay Melody ni Mkenya ama ni?
Mtanzania.
Oh, mnajua tu nyimbo zake lakini hamtaki kujua uraia wake. Haya, wewe nawe jina?
Vivian
Chepchumba. Chepchumba inamaanisha nini? Chepchumba inamaanisha nini?
Alizaliwa kama wazungu.
Alizaliwa?
Kama wazungu.
Oh, wakati wa wazungu. Na akazaliwa. Oh, Chepchumba. Ni ukweli eh? Amenidanganya. Chepchumba inamaanisha?
Kuzaliwa hospitalini.
Alizaliwa hospitalini. Oh.
Mahali wazungu walikuwa.
Ah, hospitalini na wazungu ndo walikuwa wakizaliwa.
Mission Hospital.
Mission eh. Ah, wengine ni kama tu mimi walizaliwa chini ya mwembe. Haya, Chepchumba, mambo lakini grade ya ngapi?
Mzuri. Sita magharibi.
Masomo vipi huko Kosachei?
Iko poa.
Hujaniletea mursik. Eh?
Hajiba.
Imeisha?
Tumaliza kwa gari.
Oh, umemaliza kwa gari? Haya, safari imekuwaje kutoka huko Kosachei mpaka Nairobi?
Imekuwa poa.
Nini ile ulifurahishwa na nini?
Vile nimeona watangazaji wakitangaza habari.
Ehe. Ukafurahi na mtarudi tena wakati Maganga anasoma habari, muone akisoma habari, sio? Haya, sasa wewe ndoto yako ni kuwa mtangazaji, sio? Je, mtangazaji ni nani? Ukiulizwa mtangazaji utasema mtangazaji ni nani? Anafanya kazi gani?
Anaripoti habari.
Habari eh? Kwa hiyo utatuonyesha kidogo, hebu tupe ripoti kidogo.
I say, na kwenye makala ya Kipusa Bomba leo hii tunamwangazia kipusa mmoja kwa jina Jolene Chebet almaarufu Cheurembo. Kipusa huyo anaonekana kwa umaarufu kwa kucheza mpira wa kandanda. Sisi kama wanajopo tunamshauri kipusa huyo aendelee vivyo hivyo. Nikiripotia habari hizi, Vivian Chepchumba ndilo langu jina.
Makofi jamani ya Chepchumba. Chepchumba, asante sana. Unamsalimu nani?
Mwalimu mkuu Johnston Korir, Deputy Head Teacher
Aitwa nani?
Rose.
Rose, tunakumbuka tu Rose eh? Na hiyo nyingine achia wenzako watakusaidia huko mbele. Makofi ya Chepchumba. Haya, karibia. Jina na wewe?
Edwin Chepchumba.
Huyu pia ni Chepchumba. Chepchumba, ni dadako ama? Ni jina tu, majina mfanana eh? Haya, wewe nawe ndoto yako ni kuwa mtangazaji. Umefika studioni leo. Ndio kwa mara ya kwanza umefika studio, umesikiaje lakini? Umeona microphone?
Naam.
Nini kingine umeona ukafurahi?
Kamera.
Kamera,
Speaker.
speaker. Ah, naona ni mwanafunzi mwerevu sana. Haya, grade ya ngapi?
8 kati.
Ya 8 kati. Nitajie methali moja unayojua ama kamilisha methali ifuatayo.
Naam.
Baada ya dhiki, baada ya dhiki, na nitakuja kwako baadaye. Haya, baada ya dhiki ni maembe, sawa? Jojo ataka kukusaidia. Jina?
Tobias Otieno.
Otieno. Grade ya ngapi?
8 kati.
Pia unataka kuwa mtangazaji?
Naam.
Kwa nini?
Nafurahia vile Lulu Hassan na Rashid wanatangaza na vile nasikia sauti yako kwa redio. Inanifurahishanga sana.
Sauti yangu huwa inafanya nini?
Inanifurahisha.
Kivipi?
Vile unaongea madoido kidogo.
Madoido. Kwa hiyo pia unapenda madoido?
Yeah.
Hebu tupe madoido kidogo, tangaza kidogo.
Naam, hakika ngoja ngoja za wanafunzi wa shule ya msingi ya Kosachei karibu kuumiza matumbo. Leo hii wanafunzi hao wameweza kuzuru maeneo ya Nairobi ambapo waliweza kufika katika stesheni ya radio na TV na TV47. Wanahabari hao wanaonekana kufurahia na kuyaelewa mafunzo waliopewa leo. Nikiripotia habari hizi, Tobias Otieno ndilo langu jina.
Naona pia ana madoido, mpe makofi. Manake akizungumza anazungumza ujambo asante. Lakini akishachukua mic nikiripoti. Haya, maliza ile methali, kamilisha. Baada ya dhiki ni faraja.
Ni faraja.
Umesikia? Kuanzia leo, baada ya dhiki faraja. Haya, tuendelee. Wale wamemaliza wasimame huku. Na wewe jina?
Samantha Jebet.
Jebet, umefurahi sana. Kwa nini umefurahi?
Nimeweza kuona wanahabari na kuona vile wanatangaza habari.
Niliambiwa kuna Chebet na kuna Jebet. Sasa we ni Jebet.
Jebet.
Kwa nini wataka, manake umekuja umefurahi, umeona watangazaji, unataka kutangaza. Kwa nini wataka kuwa mtangazaji na si daktari, si rubani?
Ukiwa mwanahabari unajua mengi kuhusu dunia.
Unajua mengi.
Dunia. Haya, kwa vile unajua mengi kuhusu dunia, nieleze mji mkuu wa Kenya unaitwa?
Nairobi.
Nairobi. Makofi ya Chebet. Haya, unamsalimu nani?
Mama Mwalimu mkuu Mr. Stone na Deputy Madam Rose.
Ah, unawambiaje?
Asante kwa kutufunza na kutuelimisha.
Aha. Haya, asante sana. Jina na wewe?
Ishmael Terer.
Ishmael Terere, mtangazaji wetu. Tuonyeshe kidogo Ishmael.
Naam, na kwenye dondoo zetu za hapa na pale, kamera zetu ziliweza kumnasa gulamu mmoja kwa jina la Athens Kipchumba almaarufu Kipkurio. Gulamu huyo alipatikana jikoni akila embe kwa ugali, ndipo wanahabari walipomwambia akasema, tumbo ni yangu, niacheni. Sisi kama wanajopo tunamwarifu huyo kijana huyo aache tabia za aina hizo. Ishmael Terer ndilo langu jina.
Aha, ndilo langu jina, jina langu ndilo. Makofi ya Terere ya kwapi jamani? Huyu anatangaza mona, alafu Kiswahili chenu kinatiririka, hakuna athari ya lugha ya mama. Siri nini? Unakula nini? Unapenda chakula gani? Mbali na kunywa mursik.
Mchele na ugali.
Ah, mchele na ugali. Lakini utakula mchele kweli? Unaweza ukala mchele?
Wali.
Mchele ule hujapikwa bado, sio? Ukishapikwa ni wali, sio? Haya, makofi kwa mtangazaji wetu. Njoo hapa baba, jina? Kiprop, grade ya ngapi?
Sita Mahali.
Pia wewe unataka kuwa mtangazaji? Tuonyeshe kidogo.
Na kwenye daluga ya spoti wiki hii wakimbiaji wanariadha wataweza kuweza
Oh, unapenda sana riadha. Nitajie jina la mwanariadha yeyote unamjua?
Ferdinand Omanyala.
Anakimbia mbio za mita 100.
100.
Makofi kwake jamani. Haya, unamsalimu nani?
Mwalimu mkuu Bwana Stone
Ah, yule ambaye amesalimiwa achana naye, salimu mtu mwingine.
Nawasalimu
Hata baba au mama.
sana, wasalimu mama yangu aliye ofisini hapa Nairobi. Namwambia huku tunaendelea vyema.
Haya, asante. Mwalimu, nimeona kuna wanafunzi wamekuja hivi sijamalizana na.
Wanarudi.
Oh, watarudi eh? Ah, njooni tumalizane nanyi. Watu wasihepe hapa. Kujeni hapa. Jina?
Collins Kipchirchir.
Collins Kipchirchir inamaanisha nini?
Nilisumbua mama nikiwa
Ulisumbua mama. Shida ilikuwa nini? Wewe muda wako wa kutoka hujafika na unataka kutoka. Ama muda umefika na hutaki kutoka?
tamaa ya kufika duniani.
Ilikuwa tamaa kuja kuona jua. Kipchirchir, si ungoje miezi yako 9 ifike bwana. Kwa nini ulisumbua mama tumboni? Lakini mama alikwambia ulimsumbua. Piga piga yeye mateke ukiwa huko ndani eh. Haya, mtangazaji wetu, tueleze kwa kifupi tu umetuandalia nini? Chochote, una habari za kutusomea ama chochote cha kututangazia? Ama bado unajiandaa? Haya, rangi white. White unajua kwa Kiswahili inaitwa nyeupe. Makofi kwake. Haya. Karibieni, hata mkitoroka huko utawafuata. Jina? Eh?
Sheila Chebichit.
Sheila Tuleli. Tuleli inamaanisha wewe ukusumbua mama tumboni. Pia ulisumbua. Kwa nini ulisumbua? Tuleli, grade ya ngapi?
7
Pia unataka kuwa mtangazaji, mbona?
Kwa sababu inanifurahisha.
Inakufurahisha. Unaweza ukatuonyesha chochote? Umetuandalia chochote? Ama tukupe muda ufikirie? Nikupe muda. Unajua mtangazaji ukimpa tu hivi microphone anaanza kutangaza, sio? Utangaza vizuri bwana. Mwambie Tuleli pia naye achangamke. Haya Tuleli. Mtajie maana ya huu msemo. Kula chumvi nyingi ni kufanya nini? Ukisikia wanasema mwalimu amekula chumvi nyingi, wanamaanisha nini? Oh, kuishi kivipi? Lavington ama Karen? Kuishi kivipi?
Yaani kuzeeka.
Oh, ameishi muda mrefu eh? Tulel, makofi ya Tulel. Brother, jina?
Eric Pro.
Eh?
Eric Pro.
Kiprop. Kiprop mwenyewe. Mambo mazuri. Masomo yanaendeleaje Kiprop?
Poa.
Umesikia hiyo? Poa. Kose. Unajua maana ya kose chai? Kosa chai inamaanisha? Hapana, niliambiwa. Mwalimu, unajua maana ya kosa chai?
Niliambiwa kuna wanyama fulani.
Walikuwa wanalima kitambo.
Niliambiwa.
Bulls. The bulls ambao walikuwa wanalima kitambo.
Umeona bwana? Nilikuja huko, nilipokuja huko nikaambiwa Mursik, nikaambiwa ni eneo kulikuwa na hawa wanyama, sio?
Yeah, you see.
Haya, wewe nawe nieleze rais wa Uganda anaitwa nani? Nikikusikia ukizungumza nikikuangalia utageuka mende. Kuna mtu amenong'oneza hapo Museveni, eh? Yoweri Museveni, sio? Ameharibu swali. Haya, nieleze. Rais wa Kenya anaitwa nani?
William Samoei Ruto.
Eh?
Rais William Samoei Ruto.
Hapana, walibadilisha. Walibadilisha, sawa. Sasa hizi rais wa Kenya anaitwa Miguna Miguna, sawa? Ah, makofi kwake. Haya, njoo jina tukimaliza.
Lavenda Cheptoo.
Lavenda Chepto. Chepto inamaanisha nini?
Wageni kukaribishwa.
Wageni kukaribishwa ndo Chepto. Kwa hiyo unapenda wageni? Ah, okay, Chepto kukaribisha wageni. Haya, kwa nini unataka kuwa mtangazaji?
Nimefurahishwa venye wanatangaza, venye kuedit before watangaze. Na wanahabari venye wako responsible kwa kazi ya kila mtu na kazi yake.
Wako responsible, eh? Nani alikudanganya wako responsible?
Hakuna najua.
Unajua? Haya, utatutangazia kidogo ama bado?
Bado.
Bado. Haya, nieleze kwa kifupi tu, eh? Namna ya kutayarisha mursik.
Hakuna kuchemsha maziwa.
Hakuna kuchanganya maziwa.
Kuchemsha.
Oh, hakuna kuchemsha maziwa. Ehe. Unaweka nini kwenye maziwa?
Unakoroga na una shake pamoja na hii inaitwa na
Sema hata kwa lugha ya nyumbani inaitwa
kasotet.
kasotet. Kasotet ni nini?
Calabash.
Eh?
Calabash.
Oh, inaitwa kasotet.
Calabash.
Unaweka ndani ya maziwa.
Na
Alafu unaongeza nini?
unaongeza
Unaongeza chumvi, sukari. Hivyo tu. Hivyo tu.
na unafunga.
Na unafunga. Kwa hiyo unaipenda mursik. Na nini kingine, chakula kipi kingine unakipenda?
Nyama.
Nyama. Nilijua lazima awe mlaji wa nyama. Haya, jina?
Nicole Jepkosgei. Nicole Jepkosgei.
Ule alikuwa Chep, sasa we ni Jep. Jep Kosgei inamaanisha?
Ng'ombe yenye alipelekwa huko chini kwenda kunywa maji, zingine zikabaki na zingine hazikurudi.
Kwa sasa Jep Kosgei hakurudi ama alirudi? Ni ng'ombe aliyebaki huko kwenye malisho. Sasa kwa nini?
Hivyo ndio niliambiwa.
Hivyo uliambiwa na nani?
Kugawa.
Nani?
Shosh.
Shosh. Shosh anaitwa?
Rose.
Oh, Rose. Rose nani?
Rose. Leo.
Kilele. Umpendi Shosh?
Nampenda.
Haya, wewe ni grade ya ngapi?
Saba kati.
7 kati. Utakuwa mtangazaji.
Naam.
Utatuonyesha kidogo?
Sawa.
Haya.
Jambo mpenzi msikilizaji, na karibu kwenye taarifa zetu za leo. Hii ni idhaa kuipendayo Kosachei, ambapo tu angekumulika ukweli kila kukicha. Ungana nami Nicole Bintibet hadi tamati. Kwanza kabisa tunaweza kutanguliza habari zetu kwa muktasari wake. Makala ya elimu, habari za wanafunzi kuwadia jiji kuu la Nairobi. Kwanza kabisa tunaweza kutanguliza habari zetu kwa muktasari wake.
Lakini kuanzia kesho useme kwanza. Mimi nasikia kanza.
Kwanza.
Ati kanza. Sema kwanza.
Kwanza.
Kanza ni ugonjwa. Saratani. Wewe umesemaje? Umesemaje?
Kenza kabisa.
Ati kenza kabisa. Hicho ni Kiswahili cha Kosachei. Tunasema kwanza, sio? Haya, unamsalimu nani?
Mamangu aliye nyumbani, walimu shuleni. Nashukuru sana.
Mama aitwa nani?
Jane Chebet.
Ah, unamwambiaje mama?
Nampenda na hata yeye alifanya hata tukiweza kufika Nairobi.
Ehe. Hii ndio mara yako ya kwanza kufika Nairobi?
Naam.
Ndio mara yako ya kwanza kabisa. Nini kimekufurahisha Nairobi?
Nyumba ni nyingi na ni ghorofa KCCR.
Oi. Umeona ghorofa KICC, umepanda huko juu ukapiga picha, ukaona magari mengi, kuvuka barabara walikushika mkono,
Tumepanda. Eh. Hapana.
huku uliogopa eh?
Eh.
Ah. Wangapi hapa ndio mara ya kwanza kufika Nairobi? Wanyoshe mkono.
Bado wananikausha.
Oh, nyinyi nyote ushaifika Nairobi? Wangapi ndio mara ya kwanza? Wote? Sawa, kila laheri eh. Haya, wamebaki wangapi mwalimu?
Asante.
Njoni? Watatu eh?
Yeah.
Njoni.
Karibu tu.
Karibia na jina, hakuna kutoroka, nitakupata. Angalia huku, jina?
Halavin Cherotich.
Cherotich. Grade ya ngapi Cherotich?
Saba kati.
Mara yako ya kwanza kufika Nairobi? Umefurahishwa na nini? Na nyumba. Tunasema nyumba, nyumba hii, nyumba hizi, sio? Manyumba unaachia huko Kosachei. Na nini kingine? Nini? Oh, magari. Magari mengi. Sawa. Aha. Katika lugha ya Kiswahili, utakakuwa mtangazaji lazima Kiswahili kiwe kizuri. Usome vitabu vya Kiswahili kwa wingi, sawa? Utaambia mwalimu kupe zawadi kitabu cha Vumba. Huyu ni dada yenu pia. Anaitwa Kigen. Anachukua video. Na mjomba jina?
Theo.
Theo. Umemwona Theo? Utatangazia kidogo ama siku nyingine? Siku nyingine. Haya, unamsalimu nani?
Namsalimu mama yangu na walimu shuleni.
Wanawaambia wasikize Radio 47 Bahari Elimu, watakusikia hewani. Unajisikiaje?
Nina furaha.
Umefuraha. Haya, angalau nikurushie swali, nikuulize kuhusu nini? Kuna waziri yeyote unayemjua? Mwanamke? Unajua mawaziri? Unajua mawaziri? CS minister, unamjua yeyote? Kuna waziri anaitwa Raila Odinga, sawa? Kwani yeye ni nani? Yeye ni? Yeye ni? AU. Haya, njoo wewe naye jina, naona umejishika tama. Jina? Chepto. Machepto ni wengi. Chepto, Chepto, Chepto. Umesema Chepto inamaanisha?
Wageni walikuwa nyumbani.
Oh, wakati unazaliwa wageni walikuwa wamekuja sherehe na wewe ukachomoka eh? Haya, Chepto, na una saa ya kisasa hii ya kuangalia muda. Chepto, kwa nini unataka kuwa mtangazaji Chepto?
Siku niliingia shule ya Kosachei, nilikuwa na marafiki na wakanieleza kuwa kuna kundi la wanahabari na pia walinifurahisha kusema kwenye gwaride.
Wajua shule yako mwalimu, kuna mwanafunzi nilipokuja wakati ule, kulikuwa mwanafunzi mmoja ana uwezo wa kukram na kuiga sauti za watu mbalimbali. Mnamkumbuka? Wajua nilikutana naye shule ya upili huko Tenwek. Ni Tenwek kama wapi? Kuna shule nimeenda nikamkuta. Tukarekodi tena. Mnakuza vipaji, mnakuza vipaji, mnafanya vizuri, utatangaza sawa? Kwa mfano nikikupa kazi sasa hivi ya kutangaza, utaanza na pesa kama kiasi gani mshahara? Tuanze na pesa ngapi? Tuanze na elfu ngapi? Ama utatangaza bila kulipwa?
Siwezi tangaza bila kulipa.
Tuanze na ngapi?
Tuanze hapo na 50.
Oh, 50 shillings. Haya, hili pambo hili. Shingoni linaitwaje kwa Kiswahili? Umevaa nini wewe shingoni? Ngoja, hebu njoo hapa. Ulisemaje asubuhi navaa nini shingoni? Necklace sio? Yaitwaje kwa Kiswahili? Nimesikia shanga, nimesikia mkufu. Ushanga uvaliwa wapi? Ushanga ni wapi? Mkufu ni wapi? Alafu wewe pia una mkufu. Waitwa mkufu eh? Umeelewa? Mkufu, sawa? Haya, tumalize. Njoo. Ama wewe hutaki kuzungumza redioni? Jina? Chepkosgei Purity. Purity. Mwenzako ana mkufu shingoni. Wewe una nini mkononi? Angalia. Hili pambo linaitwa, na usifue sasa eti kwa sababu nitakuuliza swali kuhusu pambo. Linaitwaje mkononi? Walimu, tumewafunza wanafunzi mapambo. Kuna pambo la kiunoni, mkononi, shingoni. Mwende mwangalie ushanga na mabangili na mikufu, sawa? Haya. Fahali, fahali ni nani? Fahali. Fahali, unajua fahali? Hujui, utamsaidia. Fahali ni? Nani anajua fahali? Njoo. Fahali ni?
Ng'ombe wa kiume.
Wewe ni grade ya? Na wewe ni grade ya? Ile ni grade ya 6, hii ni ya 8.
Mchezo.
Amekwambia fahali ni?
Ng'ombe wa kiume.
Wewe.
Fahali ni ng'ombe wa kiume.
Wewe umuitaje? Wewe umuitaje ndume? Wewe ni ndume kweli. Fahali. Lile dume lile, sio? We, ati hii ng'ombe ya ndume imepita hapa. Fahali yule. Jina? Chepkosgei. Nikuulize swali kuhusu nini? Ama unataka kututangazia? Nikuulize kuhusu nini? Elimu. Pia utakuwa mtangazaji wa Kiswahili, Kiingereza ama Kifaransa? Kiswahili. Haya, swali la elimu. Gavana wa Nairobi anaitwa nani? Ni maswali ya elimu haya. Haya. Oh, Johnson Sakaja. Makofi kwake. Na gavana wa Uasin Gishu alikuwa juzi sherehe Eldoret ikipewa hadhi ya kuwa mji, sio? Anaitwa Jonathan Bii. Haya, unamsalimu nani? Huyu ashasalimiwa, salimu mtu mwingine. Hata walimu mmekuja nao uwezi wasalimu. Hata baba, hata mama. Kila mmoja, oi, ama mwalimu mkuu amewaambia ngojeni. Njoo hapa. Mwalimu mkuu alikwambia ukifika huko unisalimu. Aliwaambia? Oh, ndio maana kila mmoja mwalimu wetu mkuu anaitwa bwana Stone Jiwe.
Livingstone.
Livingstone. Sasa mnasema Stone. Livingstone. Anaitwa Livingstone.
Johnston.
Johnson nani?
Korir.
Johnson? Mnampenda sana bwana Korir.
Naam. Bila shaka.
Ningetamani kukutana naye. Huwa anawapa nini? Oh, he's friendly. Hawa walimu wengine hawana upendo.
Naam.
Haya, unamsalimu nani mwingine? Unawambiaje? Unawapenda eh? Haya, nyinyi huwa mnazungumza hivi. Pole sana Hasani.
La hasha.
Hata mwenzako akikuchokoza darasani akikuchuna, wacha kunichuna. Huwa mnazungumza hivyo?
Hey, never.
Oh, mmeficha white. Haya, tumalize. Kwa nini umeamua kuwa mwisho? Eh? Wenzako walikusukuma nyuma. Wewe unapenda tu kuwa wa mwisho. Wajua wewe ya mambo ya kubaki nyuma utapata mlango umefungwa, watu wameingia mbinguni. Alafu utafungiwa nje. Jina?
John Chepkoech.
Eh?
John Chepkoech.
Chepkoech inamaanisha nini? Chepkoech. Unataka kuwa mtangazaji? Nikupe kazi leo hii. Utaanza nikikupa kazi. Eh? Tuanze na pesa ngapi mshahara? Alf 50,000. Alafu utaishi wapi? Hapa Nairobi una jamaa yako yeyote utaishi naye ama utatafuta nyumba yako? Utatafuta nyumba yako. Utaishi peke yako. Sasa wewe hata kitambulisho huna. Una kitambulisho hata huna, nitakulipa vipi? Pesa nitampa nani? Eh? Oh, pesa nimrushie mama. Sasa utakuwa unamwambia kutumie za matumizi eh? Ah, amesema za matumizi. Utatutangazia kidogo ama? Au siku nyingine. Au unamsalimu nani?
Mamangu, babangu.
Mama aitwa nani?
Rebecca Kemei.
Kemei. Na mama baba Daniel Kemei.
Daniel Kemei.
Nikuulize swali kuhusu nini? Utufungie mchezo. Spoti. Unapenda spoti? Shabiki wa timu gani?
Arsenal.
Mbona unasema Arsenal ukijificha? Arsenal na unajificha. Kwa nini? Aya, nieleze kocha wa Arsenal anaitwa nani?
Hey.
Ona kila mtu amenyosha mkono. Anaitwa?
Kocha.
Coach.
Mimi najua. Pep Guardiola.
Wa Arsenal, Guardiola ni wa Man City.
Ah, ni alirudi Arsenal. Alienda Arsenal.
Hapana. Coach wa Arsenal ni nani?
Ni assistant coach wa Arsenal.
Hapana. Pep Guardiola ni coach wa Man City.
Pep Guardiola ni Arsenal.
Nani coach wa Arsenal? Anaitwa Mikel Arteta.
Arteta.
Umesikia? Wewe ni shabiki wa Arsenal kweli? Kwa nini?
Hata Guardiola alikuwa Man City.
Wamekulazimisha? Wewe unapenda Man U lakini baba amekulazimisha upende Arsenal. Haya, unaambiaje wasikilizaji wa Radio 47? Unawapenda? Lakini mtu huongea hivyo kweli ati nawapenda. Na unatoroka. Tunasema Radio 47 hapa ndipo. Tuzungumze na mwalimu yeyote? Yupi?
Mimi ni mwalimu kutoka shule ya msingi ya Kosachei na mimi ni patron wa kikundi hiki.
Aha, hawa ni wanahabari, sio?
Hawa ni wanahabari.
Umeona? Sasa nataka wakati ujao sasa iwe ni kurekodi sasa utangazaji. Kila mmoja anakuja anatangaza. Hilo ndio ombi langu kwako. Umewasikiliza na walimu wenzako. Umesafiri na nani?
Safiri na walimu wawili, pamoja nami ni walimu watatu sasa.
Bwana
Bwana Bill Cheboy na Madam Irene Tuwei.
Tuwei.
Hao ndio tumekuja pamoja nao.
Kuna Athletics Kenya, rais wa chama cha riadha nchini Kenya. Unajua anaitwa nani?
Tuwei.
Jackson Tuwei.
Tuwei.
Nini ndugu yake ama? Jina tu, majina kufanana.
Majina kufanana tu.
Tuwei sio? Jenerali mwenyewe.
Jenerali mwenyewe.
Na walimu walibaki huko nyumbani, wazazi na wanafunzi wengine, unawaambiaje?
Yangu tu ni kuwashukuru kwa maombi na ile kutusupport mpaka mahali tumefika. Na ninawaambia tuko salama huku Nairobi, tumeendelea vizuri, tumekaribishwa vizuri hapa Cape Media, TV47 na Radio 47.
Na si hilo tu, hii ni muhimu sana. Hii style ambayo umenyoa ndevu mwalimu inaitwaje kwa Kiswahili?
Ni kizazi kipya, kizazi kipya.
Mmeona mwalimu wetu eh? Gen Z eh? Huyu ni Gen Z sio? Na mimi nafurahi sana. Hii ni shule nimewahi kuwa kule Mkani. Anaitwaje mwalimu alialika wakati huo? Ulikuwa wewe na nani?
Tulikuwa na mwalimu mkuu alikuwa mwalimu Boino, Michael Boino, lakini alienda uhamisho. Alafu tulikuwa na walimu wengine tu, hata mwalimu Cheboy alikuwa, Bwana Mutai alikuwa.
Wapi Mursik?
Mursik, tumemaliza njiani. Safari ni ndefu.
Sikizeni wanafunzi. Haya makala hayatakwenda hewani hadi mniletee Mursik.
Sawa, tunakaa naye.
Tutakutumia tu.
Yeah. Manake oh, mtarudi kesho.
Lakini tukirudi tunarudi na yeye. Yeah, kesho.
Oh, mnatafuta njia nyingine ya kurudi tena Nairobi. Sawa, labda ujumbe wa mwisho kwa faida ya msikilizaji. Radio 47 mnaipata vizuri?
Tunaipata vizuri, tunaipata vizuri, ni stesheni mpya lakini tunaipata vizuri.
Naam.
Tunaipata vizuri pale na tunashukuru. Hapa ndipo tunashukuru.
Hapa ndipo eh.
Hapa ndipo.
Haya, asanteni na karibuni tena eh. Wapi makofi ya mwalimu?
Asante.